Kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, mvutano kati ya Iran, Israel pamoja na Marekani, Donald Trump amekuwa ni moja kati ya mtu pia ambaye mara kadhaa tumekuwa tukimwona akijitokeza akizungumza na vyombo vya habari na akiwa kama msemaji kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Na mara nyingi zaidi amekuwa akijitolea sifa nzuri sana kwa pamoja na Marekani, akidai kwamba Iran ambacho wanakifanya ni kama wanakaidi tu amri, lakini pia anaenda mbali zaidi na kusema kwamba kile ambacho wanakifanya sio haki kwa upande wa wananchi wao na vitu vingine. Sasa leo amejitokeza tena na amezungumza na waandishi wa habari na mazungumzo yalikuwa kama hivi. Swali la kwanza ambalo aliulizwa, unazungumza na nani nchini Iran? Trump akajibu, mtu wa ngazi ya juu. Tumesambaratisha uongozi, lakini tunashughulika na mtu ambaye naamini anaheshimika zaidi na ndiye kiongozi. Swali kutoka kwa waandishi wa habari, kiongozi mkuu au ni nani? Majibu ya Donald Trump, sio kiongozi mkuu. Irani inasema kuwa haijafanya mazungumzo yoyote na Marekani tangu vita vianze. Trump amedai kuwa wamekuwa na mazungumzo yenye tija na nchi hiyo na ndio maana amesitisha azma ya kushambulia miundombinu ya nishati, jambo alilolisema kwamba angefanya iwapo Irani pia haitofungua mlango wa Hormuz katika kipindi cha saa 48 pia ambacho alikitoa, na akasema kwamba kama hawatafungua ndani ya saa 48 wataenda kushambulia miundombinu ya nishati ya umeme katika eneo hilo, katika nchi hiyo ya Iran. Mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV kwa update zaidi.
Mr.
Who are you speaking with in Iran?
President.
A top person. Don't forget, we've wiped out the leadership phase 1, phase 2, and largely phase 3. But we're dealing with the man who I believe is the most respected and the leader. It's a little tough. We've wiped out everybody.
Is that the supreme leader?
No, not the supreme leader. We don't.
So it's not Mojtaba.
Well, nobody heard of the second supreme leader, the son.
Are these direct talks?
Nobody, we have not heard from the son. Every once in a while you'll see a statement made, but we haven't. We don't know if he's living. But the people that seem to be running it, and they seem that based on really fact, because things they've said have taken place.